Baby,
Niambie mpenzi wangu.
kwanza kabisa nashukuru kwa kuitika wito wangu. Kuna jambo ambalo nahitaji kukueleza.
Nipo kwa ajili yako na kusikiliza mpenzi, niambie tu.
Maisha yangu nimeyakabidhi katika mikono yako. Unapaswa kuwa makini na walimwengu, kwa maana wao ndio chanzo cha mgogoro katika mahusiano. Kama moyo wako umeamua kuhifadhi upendo wangu, naomba uyafunge macho yako, lakini pia na kuyaziba masikio yako, nikiwa na maana ya kwamba macho humfikisha mtu katika ulimwengu wa tamaa, na masikio yatasikia maneno ya sofa, na hapo tutashindwa kufika katika dunia ya ahadi. Sijui kama umenielewa mpenzi wangu.
Nimeyasikia vyema na nimekuelewa vizuri sana maneno yako. Na kuahidi mpenzi wangu, sitakwenda kinyume na moyo wangu. Nakupenda sana. Wewe ni mwanaume wa ndoto zangu. Na usichokijua, sina nafasi ya mwanaume mwingine katika moyo wangu. Nakupenda sana mpenzi, niamini.
Siku zote maneno ya mapenzi huwa yana ladha zaidi ya asali, na pale usaliti unapotokea, maneno hayo hubadilika kuwa machungu zaidi ya shubiri. Mpenzi wangu, jua ya kwamba maneno yanauma zaidi ya meno, na hakuna kitu kinachoumiza katika ulimwengu huu kama uwepo wa usaliti katika dunia ya mapenzi. Huba langu wa moyo, malaika wangu, na kuomba unihifadhi katika moyo wako, niwe na wewe milele na milele.
Wala usijali mwandani, barafu wa moyo wangu, kipozeo cha rohoni, wewe kwangu mithili ya taa itoayo nuru gizani. Na pia bwana unanifanya mpaka najisikia aibu. Na pia wewe ni kama fimbo, mithili ya fimbo imuongozayo mpofu katika njia maridhawa. Mimi ni mpofu, nahitaji mkono wako. Naomba unishike vyema mpenzi wangu na uniongoze katika njia iliyonyooka, kwani sitamani yani hata sekunde moja kuwa mbali na wewe, kwa maana fumbatio lako linanipa joto kwenye mwili wangu. Tafadhali nakuomba mpenzi, nikumbatie, nifurahie uwepo wako baba.
Mpenzi wangu, ombi lako ni amri kwangu. Kamwe siwezi kukataa hitaji lako, kamwe.
Asante mpenzi, nashukuru kwa kunijali. Nitakupenda, nitakuthamini milele na milele.
Asante.